Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Katika kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Chief Godlove ambaye anapenda kujiita tajiri mtoto mwenye pesa nyingi, lakini hapa kwenye update tutakuwa na mtu mzima Mr Pimbi ambapo tunaona mazito imeweza kutokea. Of course tunaona Chief Godlove amefichua siri ya utajiri wake mwingine, wengi walikuwa wafahamu, na ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alikuwa anafuga ng'ombe aina ya Ankole kutokea kule Uganda tangu mwaka 2021 na mpaka sasa inaonekana ana mafanikio makubwa kwa sababu tangu aanze kuwafuga hao ng'ombe alikuwa ameanza na idadi ya ng'ombe 100. Sasa hivi ana ng'ombe zaidi ya 600. Sasa ng'ombe huyu mkubwa, yani akiwa amekomaa vizuri, anauzwa mpaka milioni 6 za Kitanzania. Yani huyo ni ng'ombe ambaye ni mkubwa, au sio bwana? Sasa kumbuka yeye ana ng'ombe 600 na anakwambia Chief Godlove kwamba hawa ng'ombe wapo kule Uganda na sasa na mpango wengine kuhamishia Tanzania. Sasa Mr Pimbi anasema kwamba kuna siri nzito juu ya ng'ombe wa Chief Godlove. Ehe, bilioni 6, kwa maana ya kwamba ukichukua idadi hiyo ya ng'ombe 600 ukazidisha na milioni 6, au sio, unapata nadhani ni takriban bilioni 3 na milioni 600. Sasa yeye anasema kwamba kitu anachokiona kwa Chief Godlove hajawahi kuona kwa kijana mwenye umri kama wake, kwa sababu hapa tunazungumzia wealth, utajiri, na Chief Godlove ni kijana mdogo na kwanza ndo kwanza anaanza kufanya maisha, lakini ni nani mwenye umri kama Chief Godlove kwa umri wake anaweza akafanya kitu kama hicho? Na kingine ni kwamba kwa umri wake wengi wanategemea pengine labda angekuwa anapambana tu na maisha, angekuwa anahangaika, lakini kwa upande wa Chief Godlove imekuwa ni tofauti. Of course wengi ni mashahidi katika hilo. Sasa kama mlikuwa mfahamu, matajiri ambao ni OG, achana na matajiri fake, matajiri ambao ni OG ni matajiri ambao huwa wanamiliki ng'ombe. Ng'ombe ni nasema ni symbol of wealth, yani ni ishara ya utajiri. Sasa kama wewe sio tajiri, kama wewe ni tajiri alafu huna mifugo hasa ng'ombe wa kutosha, huwezi kujiita tajiri, au sio? Kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika lazima mtu umiliki ng'ombe maelfu na maelfu. Mfano naweza kupa mfano tu viongozi waliowahi kupewa kuwa madarakani, mfano Edward Lowassa alikuwa anasifika kuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na lanchi na malanchi ya ng'ombe. Mfano East Africa alikuwa na ng'ombe takriban nchi zote, na ng'ombe Uganda, na ng'ombe Kenya, Tanzania, Congo, Rwanda, kote huko alikuwa na ng'ombe. Lakini kwa Afrika Mashariki ng'ombe ambao wanasifika kuwa ni kwa kiukweli wana sifa za kipekee ni ng'ombe aina ya Ankole wanaotokea pale Uganda. Hawa ni ng'ombe kwanza wakubwa wenye height nzuri, yani wana urefu mzuri, lakini pia wana mapembe. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo. Sasa tunakuja sasa alichokizungumza Mr Pimbi, anasema kwamba kuna siri nzito juu ya ng'ombe wa Chief Godlove kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa alimsifia 100% na kusema kwamba kiukweli tajiri anapambana, au sio? Lakini pia ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa mali na pia anaweza akamsaidia mtu yote, kwa sababu tunaona pia uwekezaji anaofanya kwa msanii wake Pipi Jojo ni mkubwa sana. Kwa hiyo usije ukajiuliza na magari anayoendesha kama zile gari kama Maybach, au sio? Magari makali, au sio? Lakini sasa hivi amekuja na issue ya ng'ombe. Sasa maoni yamekuja kama ifuatavyo, kwa sababu tunajua Mr Pimbi amemsifia na wengi wanasema kwamba kutokana na hilo analolizungumza Mr Pimbi pengine labda ni kama anamsifia tajiri ili aweze kuokota, kwa maana ya kwamba anamsifia tajiri au sio? Na tajiri pengine atakuwa amemlipa kwa ajili tu ya kumzungumzia. Lakini hata nikiangalia katika rate ya comment na likes katika hii post unaona kabisa kwamba huyu Chief Godlove anamuokotesha sana Mr. Pimbi of course, lakini pia achana na hivyo tu, lakini pia anamsaidia pia audience pia wanakuja kwa wingi na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hapa, nikitazama kwa haraka haraka tu katika hii posti inaonyesha kabisa kwamba ni post ambayo ina comment za kutosha, ina comment za kutosha, like zaidi ya 4,000. Mmoja kaandika ushapewa hela we Pimbi, kifuatacho ni chifu. Mmoja anasema kwamba huyu kweli Pimbi leo ndo nimeelewa, acha njaa dogo, acha kumshobokea huyo mtu. Mwingine akasema hivyo jamaa anaga kazi ya kufanya au? Mmoja sema we ushamtafuta na we nenda bana, au sio? We Pimbi tembea ujionie bana, ng'ombe mmoja milioni 10 kaka. Yani ng'ombe mmoja ni milioni 10, sio milioni 6. Yani huyo ng'ombe wa aina ya Ankole, ng'ombe mmoja ambaye ni matured cow, au sio? Nadhani nitakuwa nimeweka sawa sawa. Ni kwamba ng'ombe mmoja anauzwa milioni 10 za Kitanzania, yaani wala sio kupepesa macho, kwa sababu ni ng'ombe ambao ni giant wamejazia. Kwa hiyo hata katika kilo zake ni nyingi, kwa hiyo kiukweli ana sifa na quality. Mmoja sema tujivunie utajiri wake, kwani kivutio cha taifa huyo, anza kufika wewe kwanza, ndio maana ukawa haya, ila wewe mtu asipige picha kwenye ng'ombe za watu kwamba kwani hawezi kupiga picha kwenye ng'ombe za watu. Yes. Mmoja akasema kwamba sasa hivi umeanza kuongea ujinga baada ya kupewa 3,000. Anza njaa mbaya jamani. Mmoja akasema kwamba masharti hatuyaweze kaka. Mwenzako halali usiku kwa sababu ya utajiri wake. Kwa maana ya kwamba utajiri wake unamfanya asilale. Mwingine akaja akasema we acha ushamba, watu wana ng'ombe ila hawapendi kuposti. Yani kuna watu wana ng'ombe ndugu yangu, yani ukisema anza kuposti humu ndani humu Instagram itachafuka. Yani kila mtu kusema kwamba show off mali zake ambazo amezitafuta, kiukweli itakuwa ni hatari. Lakini tunaona kwa Chief Godlove yeye anatangaza mali zake, anatangaza ng'ombe zake, kwa hiyo wala haimpi shida. Mmoja anasema kwamba sikiliza, kama njia za mafanikio anazitaja haina haja ya kumfuata. Alafu ukimfuata unakuwa umeenda kuomba hela au ushauri. Na ile mafanikio sio lazima yawe kwa wote. Usifikiri tupambane na sisi, yani wewe unaleta yale yale ya wasanii au sio? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Unalipi ya kuzungumza? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.